Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, tukisonga mbele kwenye taarifa hizi, tuzamie hili ambapo mamia ya wakazi wa eneo la Trakta kaunti ya Isiolo wameachwa bila makao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa eneo hilo. Meneja wa kijiji hicho Alex Lopeio ameelezea kuwa barabara za kuelekea kijiji hicho hazipitiki na ukuta uliojengwa na mwanakandarasi wa Kichina unazuia maji na kusababisha mafuriko.
Kuanzia juzi tulikuwa tunaona kama maji bado iko kidogo, lakini kuanzia jana usiku hatukulala, tumekaa hivi tukishota chota maji mpaka ikatuingilia. Na vile imetuingilia, mzigo yetu zingine zimebaki huko kidogo, yenye unabeba tu yenye umelalisha naye watoto ukabeba ukiwa unarukisha maji. Sasa sisi tumeumia kabisa na maji.
Sasa zaidi ya watu 800 ndio wameathirika hapa, tukiwa sisi watu wa trakta, Atan au Kot wameathirika vibaya, hakuna mapumziko saa hii. Hata kuja vile hapa ndio iko center, watu saa hii kuja hakuna, ni shida, hauwezi pita hii kanini ile kamtaro vile inaelekesha maji hivi, hauwezi pita mpaka wanazunguka wanapitia hapa kwa hii kalabati.
Naomba tu idara ya afya wafike waletea hawa watu madawa na maneti pamoja na mahema ya kulalia, mabrangeti, na pia nahitaji nikiwa CHP yao waniletee hizo madawa ya maji.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Monyeti eneo la Mavoko Athi River wamesalia kuishi kwa hofu ya kubomolewa nyumba zao na watu wasiojulikana wanaodai shamba wanamoishi ni lao. Wenyeji hao wanadai kwamba siku za hivi karibuni watu wasiojulikana wamekuwa wakitishia waondoke kwenye shamba hilo la kijamii. Wanaeleza kukumbwa na wasiwasi kutokana na idadi kubwa ya maafisa wa polisi wanaoonekana kukusanyika kwenye kijiji hicho. Kulingana na wenyeji hao wanaotokana na kupokonywa shamba lao, wanataja kisa cha hivi majuzi cha kubomolewa kwa nyumba kwenye shamba linalomilikiwa na kampuni ya saruji ya Portland eneo hilo. Kamanda wa polisi eneo la kaunti ndogo ya Athi River, Jos Mudavadi, amewataka walalamishi wa masuala ya ardhi kuandikisha taarifa kwa idara ya usalama.
Juzi tumeona askari kwa shamba, tukifuatilia wametumwa na nani, wamekuja na muhindi, anasema anataka ni investor, anataka kufence shamba yetu. Hii shamba tumeishi, tuko ndani, tumejenga manyumba, watu, watoto, wamama, wazee wako ndani, polisi imekuja, wote, kila mtu anahofia maisha yake, anaogopa kusikuwe na kitendo kama chenye kilifanyika huko Portland.
Wanataka kutusurround hapa ndani, na tunaona tukifungiwa hapa ndani itakuwa mzuri, si ni kama tunahamishwa. Sasa tunaomba hata mtuingilie kati, mtusaidie.
Sisi kama wakaaji, wakati tumeona tunaambiwa ya kwamba inawekwa perimeter wall na fencing, tumeona tunanyimwa haki zetu, kwa sababu ikishafungwa na iwekwe gate hakutakuwa na mahali ya kuaccess. Na nowadays in Mavoko unastakiwa na forceful detainer na trespass. Kwa hivyo kila kitu ni forceful detainer na trespass. So tukaona sasa the law is very clear. You cannot be having a trespass in a disputed land.
Wakazi zaidi ya 1500 kaunti ya Taita Taveta wamepokea pembejeo na vifaa kutoka kwa serikali ya Taita Taveta ili kuwasaidia katika msimu huu wa mvua endapo mifugo au mimea yao itaathirika. Hezron Kimari anaripoti kutoka Voi.
Na wakati mvua inashuhudiwa kote nchini hivi sasa, serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na gavana Andrew Mwadime kwa ushirikiano wa mashirika mbalimbali ikiwemo FAO hivi sasa umeweza tu kutoa ufadhili kwa chakula kwa wakulima na vile vile wafugaji, hasa msimu huu ambapo huenda ikawa mvua hii ikaweza kusababisha baadhi ya mifugo kupata magonjwa na pengine baadhi ya mimea kuweza kuharibika. Na hapo awali gavana aliweza kuzungumza na vyombo vya habari hapa Voi, na sasa wacha tusikie tu kauli yake.
Tumepoteza wanyama wengi, na unajua vile kiangazi kilikuwa kirefu, hata wakati mvua inanyesha unakuta tutapoteza ng'ombe nyingi zaidi hata kuliko, manake Nyasi inakuja mpya, na ng'ombe nyingi zilikuwa hali yao ilikuwa hali mbaya. Ndio tumekuwa tukishirikiana na hili shirika linaita FAO, ndio unasikia wameleta hii matani na matani ya kusaidia at least hii transition. Na ukiona hii ni zaidi ya 60 million ndio wametupatia. Maanake shirika la FAO tuko na uhusiano wa karibu sana, na hata hichi kilimo cha pasteurization tunataka tukifanye kwamba ni commercial activity, isaidie vijana kubuni makazi. Hata ndio maana mmeona kule kwa juu tumejaribu kutoa mashine tofauti tofauti angalau za kusaga hizi nyasi na waziweke kwa ile pasteurization na zitumike wakati ya hali si hali nzuri. Na vile vile hata hii mambo ya protein, maanake ilikuwa kidogo ni tatizo, ndio tunataka tuzingatie sana kwa hilo. Hata kwa sasa hivi ni kwa sababu siwezi kutamka, lakini kuna mradi mkubwa sana hata Ijumaa hii kama Mwenyezi Mungu ametuweka sawa sawa, hii principal secretary wa livestock atakuwa hapa, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha tunataka tuzingatie. Na hii tatizo, wakati kuna kiangazi unakuta ng'ombe za kutoka mbalimbali zinakuja hapa, tunataka tumalizane shughuli zao wakiwa hapo hapo kwao.
Sasa hizi tunahamasisha wakulima na tushaanzisha mfumo wa kuhamasisha wakulima wetu wapande nyasi kwa wingi, na tumewafundisha jinsi ya kuhifadhi nyasi kwa ajili ya malisho wakati wa kiangazi, na pia tunaendelea kuhimiza wafugaji kuweka mifugo ambayo wanaweza kuitunza ama kuilinda. Na zaidi ya hayo pia maofisa wetu wa nyanjani wako kila siku wanasaidia kuwaonyesha mifumo mipya na ya kisasa. Na hivi majuzi gavana wetu amekuwa akisukuma kule kwa mashirika mbalimbali na pamoja na serikali kuu kwa ajili ya kufanya mambo ya nyasi za mifugo ama chakula cha mifugo kuwa biashara, yani to commercialize pasture production in this county. Kwa upande wa wakulima pia tumekuwa na madawa ya kwa ajili ya kuaddress issues zile kidogo tulizisikia za fall armyworms ambazo zilikuwa zimeripotiwa sehemu kadha wa kadha katika kaunti ya Taita Taveta. Sasa tumepata madawa ya kutosha na pumps, kwa hivyo tunaenda kukabiliana nazo ili wakulima wetu wasiweze kupata hasara.
Na hiyo ilikuwa kauli ya Gavana Andrew Mwadime akizungumzia mikakati ambayo serikali yake kwa ushirikiano mashirika mengine imeweka hasa msimu huu ambapo taifa hili linashuhudia mvua, ili kuweza kuwasaidia wakulima vile vile pia wafugaji dhidi ya kupata madhara ya mvua inayoshuhudiwa kwa sasa. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Baadhi ya viongozi wakiongozwa na mbunge wa Msambweni Faisal Bader wamejitokeza kueleza kusikitishwa kwao na kuongezeka kwa visa vya mapenzi ya jinsia moja na utovu wa usalama eneo la Pwani. Viongozi hao walizungumza kwenye maadhimisho ya miaka 13 ya kuwepo kwa kanisa la Lord's Promise eneo la Diani.
Sasa hivi tumekuwa na changamoto nyingi katika hii maisha ambayo tuko nayo sasa. Moja ikiwa ni changamoto ile ya LGBTQ. Sasa kama watoto hawatafunzwa masuala ya dini, nataka niwahakikishie basi wao wataingia katika hayo mambo machafu, mambo maovu ambaye Mungu ameyakataza. Sasa hivi pia kuna ile changamoto ya usalama. Tunaona vijana wadogo hao ndio wanajihusisha na mambo ya kuterrorize wananchi, na wananchi wamekuwa na wasiwasi mwingi sana, hususan vile sasa watoto wako likizo, shule zimefungwa.
Hata kama kuna vijana wadogo wadogo ambao wanaipuka na mambo tofauti, lakini tumeona mabadiliko mazuri katika hali ya usalama, na pia tunaona kunazo barabara za kuingia ndani ambazo zinatengenezwa, ambazo zinasaidia sisi hata waumini tunapoingia makanisani, usafiri wetu unarahisishwa.
Na tunapoenda katika msimu huu wa likizo, tunataka kuomba kwamba tuweze kushirikiana ili tuweze kudumisha amani, ili watu waweze kusherehekea vizuri.
Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 60 kutoka kijiji cha Mururi eneo la Mwea Mashariki kaunti ya Kirinyaga amefariki wakati kisima alichokuwa akichimba kilipoporomoka na kumzika mzima.
Chifu wa kata ya Kirimara Naftari Ndege amesema kwamba Josephat Chege alikuwa amepewa kibarua cha kuchimba kisima hicho cha futi 80 na mmiliki mmoja wa nyumba mkasa huo ulipotokea. Chifu huyo amesema Bwana Josephat alijulikana katika eneo hilo kwa uzoefu wake wa uchimbaji visima. Mwili wa Ngege ulitolewa mzima na wazima moto kutoka kaunti ya Kirinyaga. Wakazi wa eneo hilo wamesikitishwa na mkasa huo huku wengi wakiomboleza Bwana Chege.
Leo tulipata mshimba ambayo kuna mtu alikuwa anasaidia kutoa mchanga kwa shimo ya maji. Sasa akaangukiwa na mchanga. Sasa tulikuwa tunang'ang'ana at least tumtoe akiwa hai, lakini kwa bahati mbaya amepoteza maisha yake, tumemtoa akiwa amekufa.
Imeporomoka kama futi 10 kwa 10 diameter.
Naam. Tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo vyama vya wakulima wa majani chai katika eneo la kaskazini na kusini mwa bonde la Ufa wameandaa mkutano mjini Eldoret kutathmini ukosefu wa soko katika mataifa ya nje, hivyo kuwa pigo kuu kwa wakulima. Mwenyekiti wa chama hicho Daniel Rono amesema kwamba wataainisha mapendekezo kadhaa na ili kutatua matatizo yanayowakumba wakulima ikiwemo sheria mpya ya kudhibiti chai, kushuka kwa bei ya bidhaa hiyo muhimu.
Due to the fights in the war in Sudan, the war in Ukraine and Russia, it slowed down the absorption of tea because those are our major consumers of tea from Kenya. So specifically, the war that we had in Sudan slowed down absorption of a particular grade known as PP1, because Sudan is a major consumer of PP1. When it slowed down, we have quite a substantial amount of our tea in our godowns in Mombasa. The long rains, the El Nino that we have heard of, came in at the same time when we are getting our fertilizer. And you know, with tea, when you apply fertilizer and you have a lot of rain, that fertilizer will be washed through and it will not benefit the bushes. So that is a challenge that is facing our farmers currently.
Washikadau katika sekta ya bima wanaitaka idara ya mahakama kuhakikisha kitengo cha mahakama ya kusikiliza na kuamua kesi zinazohusiana na bima namna zilivyo mahakama ya leba, biashara, ardhi na mazingira. Wakizungumza katika kongamano la 17 la muungano wa mawakala wa bima nchini huko Diani, kaunti ya Kwale, washikadau hao wamesema kesi nyingi za bima zimekuwa zikichukua muda mrefu kuamuliwa na kufanya wateja wengi kuendelea kupata hasara kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao. Mawakala hao wa bima aidha wamesema sasa wanaweka mikakati ya kuhakikisha huduma ya bima za kusimamia afya ya akili zinatolewa na kampuni za bima ili kufanikisha mpango wa afya kwa wote UHC.
Wakati umefika sasa tukuwe na koti za bima katika judiciary, kwa sababu kuna kesi nyingi sana ambazo ziko huko zimekwama, haziendelei, zimejumuishwa na makesi zingine zote za aina zozote. Sasa tunasema ni vizuri, ingekuwa vyema kama tungepata a specific department ya insurance courts.
Insurance is a specialized subject. Sasa wakati wanatuweka katika koti za kawaida za commercial courts, the claims take very long and people don't see the benefit of having insurance. Tunajaribu kuongea na serikali, kuongea na judiciary, watusaidie tuanze koti kama vile ambazo tuko na koti za ardhi, kuna koti za familia, kuna all sorts of specialized courts so that we expedite hii mambo ya claims settlement.
Zaidi ya wafanyikazi 70 waliokuwa wameajiriwa na kaunti ya Embu ambao walipigwa kalamu wamefanya maandamano kupinga hatua hiyo. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa kaunti hiyo Roba Duba, wafanyikazi hao walipiga kambi kwenye makao makuu ya kaunti hiyo kulalamikia hatua hiyo. Wanadai kuwa si haki kwa serikali ya kaunti hiyo kusitisha kandarasi zao zilizokamilika mwezi Agosti badala ya kutathmini utendakazi wao na kuwapa kandarasi mpya.
Tumeambiwa tuache kazi na ule mtu ameambiwa aingie kazi ako na miaka mingi kuniliko. Sasa nashindwa namna gani? So ningependa watu wako na watoto hao watu. They have children, wako na watoto. Wengine walikuja hapa mtu akuwa na mtoto mmoja, wengine walikuja bila watoto, sasa wako na watoto. Tafadhali ni mambo yao niangaliwe, tunataka tusaidiwe. Na tukiwezekana hao watu waambiwe warudi kazi as long nini inaendelea, union ikiendelea mambo yao.
Tunayo sababu ya kuamini kuna watu ambao wameweza kuingia katika ajira wasiokuwa na masomo ambayo yanahitajika, ndio hawa waweze kuondolewa katika hali ya kutokuwa kazini.
We have no problem. If they did not need the job anymore and they say your contract has expired, you leave, no problem. They still want that job done at the same level, for same salary, with people same qualification. But instead of allowing them to continue, therefore, which is the expectation they had, and they have been involving the county in discussions about this, they lay them off, many of them, and employ people from outside.
Baadhi ya wakazi wa Ruai na ambao pia ni wanahisa wa shamba la Embakasi wamehimiza serikali na haswa waziri na katibu wa Wizara ya Ardhi kuingilia kati kwenye ugavi wa ardhi maeneo hayo. Kwenye mkutano ulioongozwa na mwenyekiti wa wakazi hawa Richard Mwangi, wamedai kuwa kuna baadhi ya ardhi ambazo zimegawa kwa mara mbili na pia vilevile sehemu za serikali kuuzwa bila ruhusa. Wakizungumza na wanahabari, wamesema kuwa watashirikiana na wizara kusuluhisha yanayohusiana na ardhi.
Leo hii tunataka kuguzia wa zile process huwa tumeenda. Tumepetition bunge na tumepetition hata CS wa Lands, Alice Wahome na Honorable Nixon Korir PS wa Lands kuhusiana na hii madai ya hii shamba. Kuna mambo mingi wao hajui, lakini kwa sababu sasa kama hii kikundi imekuja ikiwa tatu, tunaomba watusikize, watuite kwa meza, tuwaambie ile shida iko mahali hapa pande hii ya Embakasi Ranching, kwa sababu wamepewa na both party. Wale wanasema wako kwa ofisi na wale wengine wanasema wako ndio wako na CR12, wamewaita. Na pia sisi tunaomba watuite na tuwaambie ile shida iko pande hii ya shamba ya Embakasi Ranching.
Na naomba hii serikali yetu isikuwe ikiangalia mwegemeo moja mtu mwenye ana pesa. Pia sisi wenye hatuna pesa tuna haki ya kuongea na kunena na wale wengine. Tupatiwe njia mbadala yenye tutafanya, tuache kupoteza mashamba zetu juu tumechoka na tumechoka. Mimi kama saa hii naongea hapa nateseka juu nafaa kuwa nimejenga mahali nilionyeshwa na mama yangu, lakini juu sina pesa palienda pakekeleo mtu ako na pesa kuniliko.
Hao wenyewe si kutumana. Juu akitumana tena itaenda hivi hivi, wapelekwe pande hii, wapelekwe pande hii. Juu si as that party hatutaki mambo ya kando, tunataka mambo ya uwezo.
Na huku ulimwengu ukijiandaa kwa maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa nimonia tarehe 12 mwezi huu, wahudumu wa afya mjini Kakamega sasa wanatoa onyo kwa wazazi dhidi ya kutumia dawa za kukohoa zinazouzwa kwenye maduka ya dawa kila wanapoonyesha dalili za kukohoa. Wanafamasia katika hospitali ya rufaa ya Kakamega waliozungumza wakati wa matayarisho ya kuadhimisha siku ya nimonia wameonya kuwa matumizi ya dawa hizo ni tulizo tu, ila kiini cha kikohozi hicho husalia kifuani, hali ambayo hatimaye huwa hatari zaidi. Badala yake wamewataka wazazi kutafuta huduma za matibabu ili kupokea matibabu faafu ya kukohoa.
When we look at our data as at this month in appropriate treatment, just identification, Of pneumonia and providing treatment, we are at 95%. So we are thinking that with support from our health workers and our pediatricians, we are able to provide appropriate information to healthcare providers.
We are saying any child who has a cough and seems to be breathing very, very fast, then they need to be seen in a hospital facility as quick as possible so that we are able to prevent the pneumonia from advancing from non-severe to severe pneumonia, which can be a very great cause of mortality.
For every child who has cough, it is recommended that they seek medical attention. Why we do not advise them to use cough syrups is basically because most of the cough syrups have cough suppressants, and in the event that the child has chest congestion, it will worsen the situation and it can even lead to death. So because of that, we kindly ask everyone with a child who has a cough to seek medical attention and make sure they are getting the right treatment for the cough.
Pneumonia progresses from the non-severe to the severe form, which then at that point, that's when the mothers will come to us, or that's when they go to any nearest healthcare facility. And by the time they are referred to us, we have to intervene at a higher level. They will need oxygen, some might end up in ICU, and that really increases this rate of death, the mortalities.
Na mjadala wa ni nani anayestahili kuwa kiongozi wa eneo la Mlima Kenya umeendelea kushika kasi huku aliyekuwa gavana Mwangi wa Iria akijitangaza kuchukua nafasi hiyo. Akihutubia wanahabari, Wa Iria alijipigia kifua kuwa yeye anastahili na ana hadhi ya kuchukua nafasi hiyo, akiwakejeli wanaong'ang'ania nafasi hiyo kuwa hawatoshi mboga. Huku mjadala huo ukiwa umeonekana kuwavutia viongozi kama naibu rais Rigathi Gachagua, waziri wa utumishi kwa umma Moses Kuria, aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo na aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga. Wa Iria amesema yeye anajihusisha na masuala muhimu ya taifa anayosema ni muhimu zaidi kwa Wakenya. Aidha, ametishia kujiondoa katika mazungumzo ya maridhiano iwapo suala la gharama ya maisha halitapewa uzito inavyostahili.
Mimi msimamo wangu ni ule ule tu, ati sisi tulikuwa tuwe na candidate ili tukiteta tunajua tunatetea nani, na ndio sababu mimi nilikuwa nimesimama hiyo kiti cha rais. Hata next time mimi nitasimama tu, hata wakinikataa mimi nitasimama tu. Kwa hivyo Wakikuyu wasikie kiti cha rais, mimi nitasimama kwa sababu ili niwatetee, wanichague na ile kura watanichagua. Wakinipatia milioni 4 nitakuwa huyu ndiye kingpin wetu wa milioni 4. Hiyo ndio kingpin. Eh? Sasa watu wanasema wanataka kuwa kingpin na walipewa nafasi ya kusimama last time wakakataa, si ndio? Kwani kingpin watu wanapewa wakiwa nyumbani? Kingpin inapewa yule mtu ambaye amesimama akapata kura nyingi. Hakuna Mkikuyu ambaye alisimama akapata kura nyingi. Yule ambaye alijaribu kusimama ni Wa Iria. Kwa hivyo Wa Iria ndiye anastahili kuwa kingpin. Eh? Kwa sababu mimi nilikuwa nimepeleka makaratasi. Hakuna mtu ambaye anakuwa kingpin na hapeleki makaratasi ya urais. Mimi nilipeleka. Wao waliogopa. Kwani muoga anafanywa kingpin? Watu wanapiga makelele huko kwa barabara wanasema ati wao ni kingpin. Kingpin ni yule ambaye alikuwa amedhubutu kusimama akazuiliwa, na huyo ni Wa Iria.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha kikomo cha taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Mwenzangu Jeff Mogire anakuja kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari viwanjani kwenye Zilizala Viwanja.